Kaswalula.
Niambie Rami.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi man.
Alafu mambo gani unafanya na kupigia simu upokee ndugu yangu? Mbona kwa hivyo Kaswalula? Mbona kama nakubembeleza sana rafiki yangu?
Umenipigia simu saa ngapi babu?
Nimekupigia simu tano zote ndugu yangu upokee.
Acha mambo yako bwana, tano wapi? Mimi sijaona simu yako yoyote.
Nimekupigia simu tano bana ndugu yangu, mbona kwa tena hivyo?
Sijaona, ndo nashika simu babu.
Vipi?
Safi.
Mimi jua bana mambo kama haya mimi ndo mimi sipendage kweli mambo kama haya ndugu yangu mimi.
Acha mambo yako Rami, unalalamika nini wewe? Twende kwenye ajenda. Issue nini babu? Unadhani kwamba kila muda ambapo wewe unakuwa na simu na mtu mwingine anakuwa na simu?
Wewe kaa na simu ya mkononi ya nini?
Simu ya mkononi ya nini vipi? Wewe unahisi kwamba kila muda mtu anakuwa na simu wakati ukiwa na simu wewe?
Bas fresh, bas fresh.
Potezea mwanangu.
Fresh.
Haina noma, haina noma.
Poa.
Haya.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema.
Mwema.
Kama unapumua mpaka sasa hivi haupo hospitalini, basi ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Mungu ni mkuu kuliko hofu ulionayo. Karibu, hii ni siku nyingine tena. Hii ni Nishati ya Elimu. Lengo letu ni sisi ni kutoa elimu katika nyanja mbalimbali, na leo bwana tunazungumzia masuala ya matumizi mazuri ya simu. Imeonekana ya kwamba kuna jamii simu Kaswalula inachochea migogoro mingi kweli kweli.
Mm.
Sasa tukasema tuje na mada hii, lengo ni kutoa elimu, lakini pia tutazungumza na baadhi tu ya wananchi au wakazi wa jiji hili la Dodoma kuhusiana na jambo hili. Kaswalula, kwanza tunashukuru sana utandawazi.
Mm. Mm.
Utandawazi umeturahisishia vitu vingi sana.
Tunashukuru. Mm.
Teknolojia sasa hivi inazidi kufumbua vitu vipya ikiwemo simu.
Mm.
Tunaona simu mpya zinakuja kila siku.
Mm. Mm.
Sasa katika hizi hizi simu bwana, yapo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi.
Mm.
Tunaona mahusiano yanavunjika wakati mwingine kwa sababu ya simu.
Mm.
Tunaona kwenye mitandao ya kijamii maadili yanapotoka yanamomonyoka
Ya momonyoka. Mm.
kutokana na simu. Nataka kwanza nifahamu kutoka kwako wewe, matumizi yako ya simu yakoje?
Mm. Mr. Rami, unaposema matumizi ya simu kwangu mimi binafsi yawezekana nikalichukulia kama neno pana, lakini katika kuelezea kwake nikalielezea katika engo finyu. Matumizi ya simu kwangu mimi binafsi ni kupiga na kupokea simu, cha kwanza matumizi yangu. Lakini wakati mwingine matumizi yangu ya simu ni kuweka bando na kupitia information mbalimbali au taarifa mbalimbali ambazo naziona mimi kwa wakati huo ni za msingi.
Okay.
Nadhani hayo ndo matumizi makuu kwangu ya simu.
Hivi mtu anapokupigia simu moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hivi mtu wa namna hii wewe unaweza kumtafsiri vipi kwa wewe Kaswalula? Unaweza kutafsiri ni usumbufu au nini? Naomba kupata mawazo yako.
Kuna wakati mwingine mimi binafsi unaweza ukanipigia simu nyingi ndani ya muda mfupi huo huo nikazitafsiri kwamba ni usumbufu pale ambapo nitakuwa niko sehemu nafanya jambo lingine la msingi zaidi, kwa sababu katika maisha lazima uwe na tabia ya kuprioritize mambo, lipi lianze, lipi ifate.
Okay.
Sasa kuna wakati mwingine mimi nakula, wewe unatwanga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sipokei. Wewe mtu umempigia simu ya kwanza hajapokea, ndani ya dakika hiyo umepiga ya pili hajapokea. Wewe unashindwaje kujiongeza kwamba huyu mtu atakuwa sehemu ambayo pengine dharura yako haiwezi kulazimisha na mwingine naye apate dharura ya kupokea simu.
Na dharura, na dharura. Haya, niko polisi, nahitaji msaada, mtu wangu wa karibu ni Kaswalula. Hivi leo mimi ndugu yako niwe polisi pale na kupigia simu zote hizo kweli?
Sasa polisi pale. Sasa kama ni polisi, mbona jambo dogo sana. Polisi ni sehemu sahihi. Polisi ni sehemu salama. Maana kama uko polisi umehifadhiwa, maana yake uko kwenye usalama. Si usalama wa raia na mali zao.
Haya, nimepata ajali.
Mm.
Imechukuliwa simu yangu pale katika contact list yangu, mtu wa kwanza pale Kaswalula, kwa sababu tunaongea sana.
Mm. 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 Wakapiga sijapokea.
Wakapiga hujapokea.
Yawezekana niko kwenye situation ambayo sio sahihi ya kupokea simu, na mimi kwa kuwa sio malaika wa kuweza kubuni kwamba Mr. Rami umepata ajali. Mimi nachokiona hapo, hata kama sijapokea, kwa sababu kwenye simu yako hakuna limit ya kwamba uwe na namba kadhaa. Una namba yangu lakini una namba za watu wengine.
Mwingine.
Kwa kuna haja wale wakachukua namba nyingine wakapiga, kwa sababu kwa wakati huo kama sijapokea, maana yake lazima tu nitakuwa kwenye situations ambazo haziniruhusu kupokea simu. Either simu iko silence, nilikuwa labda kwenye kikao, nimeweka simu silence, nilipotoka kwenye kikao nikasahau kutoa simu silence.
Okay.
Kwa wakati huo simu iko mfukoni, unapiga miss call za kutosha.
Na unaenda mbali zaidi, pengine unakuta shangaa mtu anakwambia ana provoke kwa namna ambavyo yeye anaweza. Kwa mimi naiona kwa upande wangu mimi naweza nikaona usumbufu au nisione usumbufu.
Okay.
Sitaona usumbufu pale ambapo utanipigia simu alafu kwa wakati huo sina difficult matter ambayo kwa wakati huo naihandle.
Haya, wewe unatafsiri vipi kama huu sio usumbufu? Simu ngapi zipigwe ili ionekane kama huu sio usumbufu?
Wewe unapompigia mtu simu, kwanza unapoanza kupiga simu, unapoanza kuita mpaka kwenda kukata ile call ya kwanza, upate picha kwamba huwa inakata baada ya muda gani.
Okay.
Sasa ukalculate ule muda ambao ile simu inakata, ile call ya kwanza inakata, halafu ufikirie kwamba huyu mtu alikuwa hajaisikia tu simu kwa sekunde kadhaa, simu ambapo imeita. Ujiulize hilo swali kwanza. Halafu ukapigiwa ya pili, manake dakika mbili huyu mtu bado simu haisikii. Usitafsiri kwamba huyu simu haisikii. Unajua kupiga sana simu nyingi, mtu mwingine anatafsiri kwamba huyu mtu simu haisikii.
Okay.
Sio kweli.
Kwenye mahusiano kuna jamii, kuna upande wa jamii unakwambia shika simu ya mtu wako uangalie, ujue mwenendo wake wa maisha uko vipi. Kuna jamii nyingine inakukataza kama no, usishike simu ya mpenzi wako au mume wako au mtu ambaye kuna mahusiano. Wewe hilo unatafsiri vipi? Wapi wako sahihi? Hii jamii nyingine ya kushika simu au hii jamii nyingine ya kwamba usishike simu?
Kwa mimi binafsi Rami, unapozungumzia kwamba mtu fulani pengine ananishauri kwamba nisipende kuwa na tabia ya kushika simu ya mke wangu au mpenzi wangu kuikagua, ama niwe nashika, inatakiwa nijue mambo mawili kwa wakati huo ili niweze kuamua. Nijue mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza lazima nijiulize, nikishika simu kuikagua, faida na hasara zake zimekaaje? Sio, nielewa? Ukiona hasara kwako zitakuwa ni nyingi, bora usishike simu. Lakini tukienda upande wa pili, ukiona kushika simu umecalculate hesabu zako zinakwambia faida ni nyingi za kuichunguza chunguza simu, kwamba yani kwako faida ni nyingi, chunguza.
Na, oh.
Lakini tukienda kwenye uhalisia sasa, naziona hasara kubwa, naziona hasara kubwa.
Na wengi wanavyoshika simu, kwa nini watu waga wanaanza tu negative kwamba hapa nitamkuta huyu na mahusiano na huyu? Kwa nini usiwaze kwamba naweza nikaingia labda nikakutana na documents au nikakutana labda na pesa? Kwa nini watu wanakuwa wanawaza negative? Kwa sababu labda ni kutokana na jamii sasa hivi kwamba mahusiano yameshaonekana kwamba watu kuchiti lazima. Yaani mtu akishika tu simu ni kwamba anawaza moja kwa moja kwenda kwenye message, kwenye calls. Kwa nini yani inakuwa hivyo yani sasa kwa upande mwingi? Ni kutokana labda na jamii au vipi?
Unajua ni mtazamo wa mtu Mr. Rami, ni mtazamo wa mtu ambavyo anatafsiri yeye, na wakati mwingine tujitahidini kutafuta fedha, tujitahidini kutafuta fedha, kwa sababu unaweza ukawa na mke unajua kabisa umeondoka asubuhi, hujaacha chochote, hujaacha chochote, unarudi jioni unakuta watoto wamekula na wewe umewekewa na wewe unakula.
Okay. Unamaanisha nini hapo? Chochote. Sio jiulize hapo.
Sasa utakaposhiba akili inayokujia kichwani kwamba mwanzo ilikuwa haijakuijia hiyo akili wakati unakula.
Wakati unakula bado.
Sasa utakaposhiba ukanywa na maji, akili inayokujia kichwani ni kwamba hivi huyu chakula hiki katoa wapi?
Wapi?
Sasa utakapokuwa unajiuliza swali kwamba huyu mtu katoa wapi chakula, manake njia ya kwanza ya kuanza kufanya research ni kwenye simu yake.
Kapigiwa katumia na nani hela?
Unaanza kukagua namba zipi zimempigia simu.
Okay.
Sasa wakati wa kukagua lazima tujue dunia sasa hizi imefika mbali.
Okay.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakosea message kutuma ikawa imeingia, yani wakati unakagua ikaingia simu kwenye ile simu ya mpenzi wako ambayo inazungumza mambo ya mapenzi, kumbe ile message ile ni wrong message, yani imekosewa. Sasa utakapoiona ile message imekosewa kwa wewe, tuseme sasa wewe mwenyewe kwa akili ya kawaida ukiisoma ile message unaweza kusema imekosewa au haijakosewa, na ikawa imekosewa kweli,
Yaani lazima moja kwa moja, yani lazima nyoke kwamba hapa wenyewe kuna shida.
unaweza kuamini kuna shida. Maana yake utaanzisha barangati, lakini shida ni wewe, ukaguzi wako wa simu.
Barangati.
Umejifanya kikosi maalum cha kukagua nini? Cha kukagua simu.